E bana, leo imepigwa biggest game, au sio bwana? Yeah, two biggest teams za basketball duniani, au sio? Nazungumzia Golden State Warriors pamoja na Cavs, na kama ilivyokuwa kwa Christmas iliyopita bwana, au sio? Wazee wazima GSW wamewakalisha Cavs kwa points 118 kwa 108. Ilikuwa ni game ambayo imewapishanisha kwa basket tano, ina maana ni point 10 hizo. Na man, kama ilivyokuwa kwa mechi zote tu, Kevin Durant ndio huwa anaamua hizi mechi mara nyingi, na leo ndiye ambaye alikuwa kinara kwa upande wa Golden State Warriors ambaye alifunga point 32 ikiwa ni sawa na points ambazo alifunga LeBron James 32.
Need help for Tristan Thompson. Here's Durant from way Bell. But if you really think about it, great to LeBron.
Steph Curry kama kawaida alikuwa yuko on fire. Steph Curry aliweza kupiga points 23 wakati ambapo katika upande wa Cavs mkali Isaiah Thomas aliweza kupiga points 19 na aliweza kucheza kwa dakika 32. Of course Isaiah Thomas alikuwa yuko on fire pia, japokuwa alipiga points 19, lakini kuna udambu udambu mwingi ambao tuliweza kuona kutoka kwake na alileta walau kidogo uhai kwa timu ya Cavs na vitu kama hivyo. Tofauti kubwa ni kwamba Cavs, Warriors walikuwa wanaonekana wamerelax sana, yani walikuwa wanacheza wana enjoy game, unajua wanafurahia. There was a time ambayo Steph Curry alionekana anapiga dunk kwa mikono yake miwili na kina Kevin Durant walikuwa wanaonekana wana enjoy game, tofauti na Cavs ambao walikuwa wanaonekana wana tension kubwa na ile game, na ukumbuke kwamba Cavs walikuwa wako nyumbani, lakini ndio hivyo wakaweza kupigwa kwa points hizo. Kule West Side pia kulikuwa kuna game nyingine ya Oklahoma City Thunder ambao walikuwa wanacheza dhidi ya Sacramento Kings na OKC wakashinda kwa point 65 dhidi ya 88 za Sacramento Kings. Lakini katika game hiyo Melo, au sio bwana, Carmelo Anthony, mchezaji wa zamani wa New York Knicks, aliibuka na kufanya vizuri game hiyo kwa kupiga point 20 na kucheza rebound 9. Anyways, hiyo ilikuwa ndiyo game kubwa kabisa katika siku ambayo Wamarekani walikuwa na hasa Wamarekani weusi walikuwa wanaita MLK Day. MLK Day ikiwa inamaanisha kwamba siku ya Martin Luther King, au sio bwana?
Somewhere I read of the freedom of speech. Somewhere I read of the freedom of press. Somewhere I read that the greatness of America is the right to protest for right.
Ni siku yake ambayo walikuwa wakijaribu kumkumbuka kwa wale ambao wamekuwa wakiyafanya na vitu kama hivyo. So katika hiyo MLK Day kuna wachezaji wa Kiafrika pia. Huwa tuna taratibu wa kuangalia wachezaji wa Kiafrika ambao wameshine sana katika game hizo ambazo zimechezwa siku ya leo. Wachezaji wa Kiafrika ambao wameshine kama kawaida, Victor Oladipo kutoka Indiana Pacers, ni Marekani mwenye asili ya Kinigeria, alishine katika ushindi wa Pacers dhidi ya Utah Jazz ambapo walipiga point 109 kwa 94. Victor Oladipo alipiga point 28. Lakini kama hiyo haitoshi, kuna mtu mmoja ambaye huyu ni Mjerumani mwenye asili ya Gambia, ametokea kule Gambia, asili yake imetokea kule Gambia, anachezea Atlanta Hawks ambao leo waliweza kuwapiga San Antonio Spurs kwa vikapu 102 kwa 99. Anaitwa Dennis Schroeder. Okay, unaweza ukaona jina la pili ni la Kijerumani kabisa, Schroeder, na yeye ni Mjerumani ambaye ana asili ya Gambia, amepiga points 26 na rebounds 5. Wachezaji wengi ambao wana asili ya Kiafrika mwaka huu wamekuwa wanafanya vizuri. So Dennis Schroeder anaungana na kina Candela, kina Victor Oladipo, Giannis Antetokounmpo ambao wana uraia wa nchi nyingine, lakini hawa wana asili ya Kinigeria. So unaweza kupata picha jinsi ambavyo wachezaji wenye asili ya Kiafrika wanapokuwa wanaendelea kufanya vizuri kabisa kwenye ligi ya NBA, na hii inaweza ikawa ni changamoto pia kwa wachezaji wote ambao wanatokea Afrika na nyumbani Tanzania. Najua bado vipaji vipo, au sio bwana? Bila shaka yote kwa yote, napata picha kwamba Warriors bado ni timu ambayo inaweza kuchukua ubingwa. Je, unadhani